Wamehimizwa kuchukua tahadhari baada ya tangazo la maambukizi ya kipindupindu katika kaunti jirani ya Migori. Mwakilishi wadi wa eneo la Sakwa Eunice Ndolo amewaomba hasa watu wanaoishi kando ya fuo ya ziwa kuzingatia usafi ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa choo kilichojengwa na serikali ya kaunti ya Siaya kwa gharama ya shilingi milioni 1, alihamasisha wakazi wawe na uzoefu wa kutumia vyoo na kuepuka kujisaidia katika maeneo yaliyo wazi. Msimamizi wa wadi ya Sakwa Oliver Otieno alipongeza Eunice na serikali ya kaunti kwa mradi huo, huku akidokeza kuwa itasaidia kuimarisha viwango vya usafi. Mwenyekiti wa kitengo cha uongozi wa Kochilo George Omondi akizuru au akishukuru serikali kwa mradi huo wa vyoo na kwa kuashiria kwamba wakazi wazidi kuzingatia usafi. Ombi lao limetokea siku moja tu baada ya ripoti ya visa viwili vya kipindupindu kuripotiwa katika kaunti ya Migori.
Today we are launching this latrine at Kochilo Beach. We are happy that Kochilo Beach, the contractor have worked and have worked properly. The latrine is good and we really appreciate the work the contractor have done. Today I want to tell the people of Kochilo Beach that we are handing over the latrine to them so they keep cleanliness in the area. I urge those ones that have not gotten the latrine in their areas to get the latrine so that they use it properly to keep the cleanliness.
By name, I'm Oliver Otieno. I take this opportunity to thank the county government, especially His Excellency the Governor and our MCA, Madam Eunice Ndolo, Honorable Eunice Ndolo, for ensuring that cleanliness is maintained in the entire Siaya County, especially South Sakwa ward, which we've started a very ambitious program of constructing toilets in each and every beach. It is good that we've started with one beach, and it is being said that a journey of 1,000 miles begins with one step.
In regard to cholera, I'll just alarm our people that right now we have the cholera. We have heard about the cholera in Migori, and Migori is just our neighbor. We share the same lake when we are doing our fishing activities. So what I would like to say to our crews or our fishermen, they should be taking precautions. They should keep cleanliness the way we have been taught just some few months ago, because to our neighboring beach, we had the cholera just last year. So we should still keep precautions so that we maintain the cleanliness.